نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala falaqad faza almuttaqun. Na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, hakika wamefaulu wenye kumcha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani takatifu, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Al-aya. Kwa aya hii na nyingine zinazofuata, maudhui yetu ya leo inasema, mbona tumepewa masiku bora? Mbona tumepewa masiku bora? Hiki ndiyo kichwa cha maudhui yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, wa rabbuka yakhluqu ma yasha, na Mola wako huumba anachokitaka, wa yakhtar, na kuchagua anachokitaka. Kisha anarudi kutuambia Mola, ma kana lahumul khiyara, hao wanadamu wao hawana khiari wala hawanao nafasi hiyo. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba anachokitaka na kukichagua anachokitaka. Kama tunavyojua, ameumba viumbe tofauti kwa kutaka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ikhtara min hadhihi almakhluqat, kisha akachagua kwa kuvipa fadhila miongoni mwa viumbe wake, kama alivyoumba malaika, kisha kampa cheo Jibrili, kamchagua yeye. Kama alivyoumba wanadamu akawachagua mitume, na katika mitume kawachagua watano kuwa ni bora zaidi, na katika watano kamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni bora wao. Vile vile Mwenyezi Mungu kaumba masiku na miezi, kisha akaifadhilisha baadhi ya miezi na vile vile akafadhilisha baadhi ya masiku. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni khiari yake kuumba na ni khiari yake kuchagua anachokitaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku amechagua siku wakati aliposema, wakati alipoapia akisema, walfajri wa layalin ashr, na hapa kwa zama za alfajiri na vile vile na kwa siku 10. Kauli ni nyingi zilizozungumzwa, lakini tuiangalie hii Moja tu, kwa kuwa wanavyoni wamesema kwamba walayali ashri hapa kusudio kuwa miongoni mwake ni siku 10 za Dhulhijja. Sasa katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika masiku haya kuwa ni siku tukufu mno. Innaha ayyam, hizi ni siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka matukio tofauti. Miongoni mwa tunayo yakumbuka katika taarikhi ndani ya masiku kama haya, minha, ndani yake mwa masiku hayo, kallama Allahu Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza na mtume wake Musa alayhi salam, kama tunavyojua katika kisa cha Musa na Mwenyezi Mungu kuzungumza naye wakati Musa alipoona kuna moto mbele akafuatia ili apate istinasi kutokana na moto, kumbe ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazungumza naye. Innaha ayyam, vile vile katika hayo hizi ni siku tudhaafu fiha al-ujur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kuwa ndani yake ujira, malipo hulipwa kwa wingi mno, walhasanat, na wema kupewa wingi mno. Vile vile innaha al-ayyam, hakika hizo ni siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazijalia ayyamul barakat, kuwa ni siku zenye baraka. Vile vile katika hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani ya masiku haya innaha ayyam yuhajju fiha baitullahi alharam, akajalia kuwa ni katika masiku ambayo hutekelezwa kilele cha nguzo ya Uislamu ambayo ni nguzo ya hija, yapatikana katika siku kama hizi. Vile vile hizi ni siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kamilisho la dini. Ndani yake ni ziko siku ambayo kulipatikana tangazo la kuwa dini imekamilika, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuko katika kiwanja cha Arafa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hii ni tukio ambayo imetokea ndani ya masiku kama haya, ndipo hata Myahudi alikwenda kumkabili Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akimwambia, nyinyi kuna aya katika Qur'an, lau ingekuwa imeteremshwa kwetu basi aya hiyo tungeliiwekea Idi siku hiyo iliyoteremka. Akimfahamisha kuwa ni aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Umar bin Khattab akamwambia, akamuonyesha kwamba pamoja na hivyo sio kwamba iko katika sahau kwetu sisi, ni siku ambayo twaijua iliteremka siku gani na mahali gani na wakati gani. Kwa hivyo masiku haya ni masiku ambayo ni matukufu na yana matukio. Fanahnu, basi sisi kama Waislamu, ala abwabi ayamin adhima, tuko katika milango ya masiku ambayo ni matukufu mno. Basi hatuna budi tuwote ili tuyapate yale matukufu, Tusije tukahesabu tuko katika masiku matukufu, lakini ikawa hakuna tukufu lolote tunalolifanya wala utukufu wowote ambao sisi tunaupata kutokana na masiku hayo, itakuwa ni hasara. Naam, katika haya kuwa ni siku hizi tukufu mno, fayambaghi alaina shukra rabbina, inapelekea sasa na kufaa kwetu sisi tuwe ni wenye kumshukuru Mola wetu bimannihi, kwa kutuneemesha sisi yeye Mola, alaina, juu yetu, biidraki hadhihi alayami alashr, kwa kuweza kuzidiriki, kwa kuweza kuzipata siku hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezipa fadhila. Hapana budi mimi na wewe tuweze kuregesha shukrani na kuzipokea kwa shukrani ya hali ya juu kwa kumshukuru Mola kwamba ametujalia ni wenye kuzipata siku kama hizi. Na kushukuriwa Mola hushukuriwa bila amali salih, kwa amali njema ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam azieleza ndani ya siku kama hizi kwamba huwa zinapata daraja kubwa mno unapozitenda amali njema za aina yoyote. Innaha afdalu ayyam, hakika hizo ni siku tukufu mno, kwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ambayo imekuwa yakaririwa kila mwaka kila unapofika mwezi kama huu, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu akisema kwamba amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayyamin, hakuna katika masiku, al-amalu salih, amali njema, fihinna, ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allah, zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahabba ila Allah, zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ashr, kuliko siku hizi 10. Masiku haya, mchana 10 za masiku haya, amali unayoitenda hakuna amali inayofanana nayo katika masiku mengine ukifanya. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi pia katika sabilillah haishindi amali inayofanywa katika masiku haya? Kwa nini masahaba wauliza swali hili? Kwa sababu masahaba walijua jihadi ni nini, walielewa kwamba jihad ni dhirwatu sinam hadha din, kwamba jihadi ni kilele cha dini hii, na ndiyo ni kweli ni kilele cha dini hii. Lau ingelikuwa si kilele, basi mwaka wa kwanza tu mtume kupewa utume, masahaba wangelipigana jihadi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kapewa utume mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 13 ndani ya Maka hajapigana jihadi. Mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 13 hajapigana jihadi. Na sio kwamba masahaba hawajataka hilo, mpaka wamekuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, huturuhusu na sisi tukajitetea? Huturuhusu na Sallallahu alayhi wasallam awaambia kwamba bado sijapewa ruhusa, sijapewa ruhusa. Miaka 13 yuwawajenga watu ambao kisha watakwenda kupigana jihadi wakiwa tayari wamefahamu ni dhirwa tasnam. Kawajenga miaka 13 mpaka wakawa sawasawa, wakenda wakakaa tena mwaka mmoja ndani ya Madina. Hapo tayari wameiva, waambiwa udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa ruhusa wale ambao hupigwa wajitetee na wao kwa sababu wao wamedhulumiwa. Tayari washajengeka, washaifahamu ni dhirwatu sinamihi, na ndiyo wale sasa mtu alikuwa yuwasonga mbele na aona kwamba mimi namalizika, lakini hajali. Mtu ni kilema, lakini asema kilema hakitonizuia mimi kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu. Sahaba mmoja mzee kilema ataka kutoka kwenda kupigana jihadi, watoto wake wamzuia, wamwambia la, wewe Mungu kakupa ruhusa. Akasikitika, kisha akenda kushitaki kwa kuwashtaki wanawe kwa Mtume kwamba wanangu wanizuia kwa sababu mimi ni kilema nsende kupigana jihadi. Ewe Mtume, kilema changu kitanizuia kuingia peponi mimi? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana lengine ni kumwachilia. Kwa nini mbona afanya hivi? Na huyo amwambia Mtume maneno haya ni kwamba tayari amefahamu kwamba jihadi ni dhirwatu sinami, ni kilele cha dini. Hawakutoka hivi hivi kwenda kupigana, walijengeka. Sasa maswahaba ndipo hapa wamuuliza Mtume, walal jihadu fi sabilillah, wala jihadi fi sabilillah, jihadi ile tunayoijua sisi maswahaba, si jihadi hii ambayo sisi mara nyingi twatangaza na ikawa hata sura za jihadi hatuna. Jihadi ile ambayo mtu aletewa ngawira na Mtume kama zawadi tu, auliza ya nini hii? Aambiwa Mtume amesema tukupe. Awaambia wale walopewa ngawira kumletea, mwambieni Mtume, mimi sikusilimu kwa ajili ya hii, mimi nimesilimu an urma hahuna, nimesilimu ili nipigwe mshale hapa nife shahidi. Hawa ndiyo walofahamu kwamba jihadi ni dhirwatu sina. Na tabaan baadaye Mtume akamweleza kwamba nimekupa tu, akachukua yule bwana. Vilipotokea vita, Mtume akampelekea habari kwamba nishaamrishwa kwenda katika jihad, na akatoka yule mtu akaenda akapigana jihad. Ikafika wakati vita vimemalizika, Mtume auliza yuko wapi yule bwana? Mabwana akawa hawamuoni Mtume kwamba kamtafuteni. Wakazunguka kwenda kumtafuta, kwenda akampata mahali katika jabali ameanguka na mshale uko hapa. Wakamleta. Walipomleta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema maneno haya, saddaqa Allaha fasaddaqahu, alimsadikisha Mwenyezi Mungu maneno yake, na Mungu naye akamsadikishia alilolitaka. Haulai humul ladhina fahimu ljihada, hawa ndiyo walioifahamu jihadi, na mshale uko hapa. Mtume katika dua aliyoomba, sitaki kuisoma kwa urefu, lakini katika maneno yake mafupi, katika dua ya kumwombea huyu akasema, Mwenyezi Mungu, huyu amesilimu kwa kuwa mkweli, na mimi natoa ushuhuda kwamba yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Mwenyezi Mungu, na mimi natoa ushuhuda kwamba yeye ni mkweli. Hawa ndio waliofahamu jihadi na wakawa wa kweli, sio jihadi watu watangaza jihadi mara wanyakuwa vitu vya watu, sio jihadi mara madhulumu wanawake, sio jihadi mara mapiga wasokuwa na hatia. Hivyo sivyo. Kwa hivyo wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah, Mtume asema wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah haishindi amali itakayofanywa ndani ya masiku kama haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akaleta istithna, kavua mbali, kasema illa rajula, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, aliyetoka kwenda jihadi kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, falam yarji, na asirudi, min dhalika bishay, asirudi na kitu chochote, nafsi yake isirudi na mali yake yasirudi. Huyu ndiye atakuwa amekuwa sawa na hawa wenye kufanya amali na katika siku hizi, au pengine kuwashinda. Kwa hivyo ikiwa hali ni hii, ina maana amali kufanywa katika mwezi kama huu, tufanye kata kushinda kupigana jihadi. Tuamini kwamba sisi tunafanya kama tuliosimama na upanga katika uwanja. Salatul jamaa siikosi, sadaka siikosi, na mengineyo katika mema. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana Said bin al-Musayyib, alikuwa huyu tabi'i Said bin al-Musayyib yajtahidu jitihadan, katika masiku haya yakiingia akijitahidi ijtihadi ya hali ya juu, hatta kada la yuqdir, wengine wasema hatta kada la yaqdir, mpaka anafikia hali akawa hapatikani, hawezi kupatikana. Kwa nini? Kwa sababu ya kung'ang'ana ndani ya masiku haya. Vile tulivyozoea, wewe ukiwa na shughuli, mtu akikutaka bwana, niko busy siku hizi, tabu kunipata, niko busy sana. Hizi ndizo siku za kuwa busy kwa ibada. Said ibn al-Musayyib alikuwa busy sana ndani ya masiku haya mpaka akawa ni shida kupatikana, na ni mwanachuoni, lakini ikawa ni shida kupatikana. Mwisho akawa yuwasema katika maneno yake, la tutfiu surujakum, musizime taa zenu, layali al-ashr, katika masiku haya 10 ya mwezi. Haya ni maneno ya bwana huyu mtukufu tabi'i katika zama zake, namna alivyotambua umuhimu wa masiku haya. Kwa hivyo, kwa nini tumepewa? Tumepewa kwa ajili tujitahidi, kwa ajili tujipinde. Innal amala saliha, hakika amali njema, fihinna, katika masiku haya, ahabbu, zinapendeza zaidi, wala yuadiluha amalun fima siwaha, wala hakuna amali itakuwa sawa na amali za siku hizi. Amali utakazozifanya katika masiku mengine, la tuadil a'mala hadhihi al-ayyam, haziwezi kuwa sawa na amali za siku kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa masiku haya. Kwa nini ametupa? Ametupa masiku haya matukufu Liannahu ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu bitasahulina, ni mjuzi zaidi kwa kutujua sisi vile tunavyoachilia achilia na kudharau dharau. Atujua ni watu wa kudharau dharau, watu wa kusahau sahau kila saa. Kwa hivyo ili kutuchangamsha na kutuzundusha na kutupa hamasa, akatupa masiku kama haya. A'lamu bitasahulina, moja hiyo. Pili, wa a'lamu bighaflatina, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa mughafala wetu, sisi ni viumbe na tunaghafilika sana. Kwa hivyo, kwa ajili hiyo akataka ili haya masiku ambayo tumevuruga vuruga tufanye huku katika masiku haya, ili zile amali ziwe mudhaafa, ni zenye kuongezeka na daraja tupate kupanda zaidi. Kwani ni kitambo kidogo tu, kiasi cha mwezi mmoja au miwili, tulikuwa tumepanda daraja. Ulipomalizika mwezi wa Ramadhani, imekuja miezi miwili mingine, watu wakashuka daraja. Sasa Mwenyezi Mungu kaleta msimu wa siku hizi ili kututoa tena katika mughafala na atupandishe daraja. Je, huyu ni mwenye kufahamu na wewe ukapanda hiyo daraja? Walianna Allah Ta'ala, nyingine, Mwenyezi Mungu ametupa masiku haya kwa kuwa a'lamu bibukhlina, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa kutufahamu ubakhili wetu. Ametufahamu, sasa hutuletea masiku kama haya ili tukumbuke na tuzinduke, tutoke katika ubukhli twende katika sakha, twende katika hali ya ihsan, twende katika hali ya ukwasi. Ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo vile vile, wa a'lamu bidha'fina, na anajua zaidi udhaifu wetu. Kwa ajili hiyo ndipo Mwenyezi Mungu naye akasema, Mwenyezi Mungu akasema, wa kana al-insanu qatura, na uwe mwanadamu ni bakhili mno. Kisha katika udhaifu akasema, wa khuliqal insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu kuwa ni dhaifu mno. Aweza kumbushwa hivi sasa na hivi sasa akarudi katika matatizo yake ya uchafu. Waliannahu, na kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu bifaqrina, ni mjuzi zaidi kwa ufakiri wetu, atujua kwamba sisi mafukara mno. Watajazzuina, na anatujua zaidi kuwa sisi wababaikaji mno. Na kwa ajili hiyo ndiyo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ni mafukara kwa Mola, munahitaji kwa Mola. Kwa hivyo tunahitaji nini? Twahitaji pesa, twahitaji mali, twahitaji afya, twahitaji msamaha, twahitaji hiki na kile. Kwa hivyo masiku yamekuja, sisi ikiwa twahitaji msamaha ni kufanya mema, sisi ikiwa twahitaji thawabu ni kufanya mema, sisi ikiwa twahitaji mali pia ni kufanya mema, sisi ikiwa twahitaji kuondokewa na dhiki ni kufanya mema, hususan fi hadhihi al-ayyam, katika siku kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kubabaika kwa kutufahamu sisi, asema ya kuwa sisi ni vile tunavyobabaika. Mwenyezi Mungu asema, innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua. Hakika mwanadamu ameumbwa na hali ya kubabaika maumbile yake, aguswapo na shari hubabaika, na apatapo kheri huzuia, hataki kutoa. Hivi ndivyo.
Hali alionayo. Sasa haya tulionayo na hali hizi nyingi anazozijua Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba tumezitaja chache mno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuweka mahali pazuri. Basi makubwa ambayo twafaa tukimbilie kuyafanya zaidi, kwa ufupi, la kwanza ni tauba. Katika masiku haya tung'ang'aneni turudi kwa Mola wetu, kwa sababu at-taubatu taghsilu al-huba, tauba hufuta madhambi. Kingine alfaraid, kutekeleza faradhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametangaza mapenzi ndani ya siku hizi, tena akatangaza mapenzi katika amali. Basi ikiwa ametangaza mapenzi katika amali, asema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, hata acha kuwa mja anajikurubisha kwangu kwa faradhi mpaka nitampenda. Hatajikurubisha kwangu kwa amali inayopendeza zaidi kuliko kutekeleza faradhi, na hataacha kuendelea kujikurubisha kwangu mpaka mimi nitampenda. Kwa hivyo utekelezaji amali za faradhi, Mwenyezi Mungu hukupenda mno, kisha huja mapenzi zaidi mpaka Mwenyezi Mungu akajifanya kuwa yeye ndiye mkono wako, yeye ndiye mguu wako, yeye ndiye jicho lako, wakati unapoongezea na sunna. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yafaa tung'ang'ane nayo zaidi ndani ya masiku haya. Kitu kingine, al-udhiya. Kuna udhiya ambayo yaja yaumun nahr pamoja na ayamu tashrik, siku ile ya Idi na siku tatu nyingine zinazofuata. Hii ni amali kubwa mno ambayo Mwenyezi Mungu atangaza. Mwenyezi Mungu hataki damu, Mwenyezi Mungu ataka takwa itokayo kwako. Kwa hivyo chinja, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku cha kuchinja, usiweke wewe na cha kuchinja unacho ukawa umeweka hutaki kuchinja. Na cha kusikitisha, utakuta kuna watu yeye ana uwezo wa kuchinja, lakini kwa kuwa siku hizi kuna vyama hujitolea kununua mbuzi wa udhuhia, pengine ng'ombe, basi wao hufuata mbio na kufuata zile, bwana, hujanipa mbuzi wangu mimi, hujanipa mbuzi wangu, hata useme sijapata mbuzi wangu wa kutoa mimi, hujanipa mbuzi wangu. Tumekuwa pia twalilia hujanipa mbuzi wangu, husikitiki kwamba sijafanya njia ya kupata mbuzi wangu. Sikitisha. Na masikitiko makubwa, wengine hutukua hao mbuzi wakipewa, akenda akaweka ni mfugo wake badala ya kuchinja. Masikitiko. Kwa hivyo ni amali kubwa mno ambayo mtu atakikana ajitahidi akafanye. Vile vile jambo lingine ni sadaka. Sadaka izidi, itakuwa ni jambo la kusikitisha ndani ya mwezi huu, ndani ya masiku haya, uwe nacho cha kutoa sadaka uache kutoa, tena hususan kwa akraba, kwa ile family, kwa watu wako wa karibu. Ummu Salama alimwambia Mtume siku moja, waonaje Mtume nikikujulisha kwamba mimi yule mtumwa wangu nimemtoa huru? Mtume amwambia, ama wewe lau ungelikuwa umeniuliza mapema, ningekwambia ho mtumwa wako badala ya kumtoa huru ungewapa akraba zako, kwa sababu wao mafukara wapate kufaidika naye. Jambo kubwa la kutoa mtumwa huru. Lakini angalia ushauri wa Mtume anamwambia Ummu Salama, sadaka, kwa sababu dhalika takunu sadaka wasila, itakuwa ni sadaka na kushikanisha kizazi. Ndipo pia vile vile katika hali kama hii imetokea mwanamke mmoja aliyekuwa maskini, Zama zilizotangulia huko, akaja mtoto wake akashikwa na Waroma katika vita vya jihadi, akashikwa muda mrefu, naye maskini. Hali kama ile, akawa yualia na kuelekea kwa Mola wake, hana kitu wala hawezi kumkomboa. Siku moja amekaa, amechukua sahani yake, ameanza kuipakata, ataka kula. Akaja maskini, yeye hana kingine, ni kile kile anachokula, lakini akaja maskini siku hiyo akampa, akamwomba, akaona hapana budi, akachukua kile chakula akampa. Alipompa, kisha akaomba na dua, akasema: ewe Mola, jalia mwana wangu aliyeshikwa mateka awe ni mwenye kutoka katika hili, aachiliwe. Kakaa baada ya siku kadhaa, mara mtoto amwingilia nyumbani. Mtoto amwingilia nyumbani. Kabla hajaingia, tuangalie ilikuwaje. Ilipokuwa hali kama hiyo, kijana asema, baada ya kuwa amwelezea mamake, nilipokuwa nimefungwa mateka na wenzangu kwa silsila zile, mara moja katika nati nilizokuwa zimefungwa pale ikapasuka, ikafunguka. Askari wakaja haraka wakaregesha nyingine kunifunga pale pale ikapasuka, wakafunga nyingine pale pale ikapasuka. Wakasema haya si mambo ya kawaida, twendeni tukamuulize askofu wetu. Wakaenda kumuuliza askofu wao, akasema nileteeni huyo kijana. Akatukuliwa, akaulizwa, wewe una mzazi? Akasema ndiyo, ninaye mzazi. Ni mzazi mwema? Akasema ndiyo, ni mzazi mwema. Askofu hakuwa na mengine, akamwambia huenda ikawa kuna dua ya mzazi wako hapa imeombwa, ndio yakatokea matokeo kama haya. Kisha akawaambia wale mabwana, mwachilieni nende zake. Akaachiliwa. Alipofika kwa mamake, mamake alimuuliza maswali kwa ulitokaje wewe? Akamweleza vile hali ilivyokuwa. Nati imepasuka, ikifunga ikikazwa nyingine, yapasuka, ikikazwa nyingine, yapasuka, mpaka ikawa hali hii. Akaenda akauliza askofu, akasema maneno haya. Kisha kijana amwambia mamake, ni kweli uliomba dua wewe? Mama amwambia ndiyo, lakini kabla ya hapo alikuja mtu kuomba na mimi nimeshika chakula changu pale, nikachukua nikampa yeye, kisha nikamwambia Mwenyezi Mungu, jalia mwanangu awe ni mwenye kuachika katika hawa mateka. Kijana amuuliza, ilikuwa saa ngapi, wakati gani? Mama akamueleza ile time. Kijana amwambia mama, hiyo ndiyo time ambayo nati zilipasuka. Angalieni kazi ya sadaka. Na je, ikiwa kama siku kama hizi, wewe una matatizo yako, wewe una mgonjwa wako, wewe una deni yako, wewe una kifaa chako kimekupotea, ukaweza kutumia wakati wako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya, basi ndiyo yale yanayosema Mtume, hakuna kinachopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko amali njema ndani ya masiku haya. Yaani wewe huwa wafanya na huku umeringizwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Waonaje unapomfanyia anayekupenda hukutuzaje? Fanya mwanadamu mwenzako anayekupenda hukutuzaje? Hukutuza sana na hufurahika sana. Je, Mwenyezi Mungu, kwa sababu Chache. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe kwa nini ametupa masiku haya, tujue na sisi tutafanya nini. E Mwenyezi Mungu, jalia ikiwa tuna wagonjwa uwaponye wagonjwa wetu. E Mwenyezi Mungu, maiti zetu warehemu. E Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi na maiti zetu. E Mwenyezi Mungu, tulipie deni zetu. Mwenyezi Mungu, tufungulie maisha yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.